Naam, karibu tena mtazamaji. Kenya ipo kwenye hatari ya kubaki nyuma zaidi katika vita vinavyoendelea kwa kasi vya kulinda watoto mitandaoni. Wataalamu wa masuala ya usalama wa watoto wanaonya kwamba maudhui hatari ya kidijitali ikiwa ni pamoja na matumizi mabaya yanayotokana na akili bandia, yani AI, sasa yanabadilika haraka kuliko sheria zinazokusudiwa kukomesha hali hiyo. Wakizungumza katika kongamano la kuwalinda watoto jijini Nairobi, wataalamu hao wakiongozwa na wakfu wa utetezi wa haki za watoto wa msaada wa kisheria walisema mapengo katika sheria ya watoto ya uundaji wa sera polepole umewacha mamilioni wanafunzi wachanga nchini kufichuliwa kama shule na maisha ya kijamii ya kihama mitandaoni.
Unfortunately, social media with all its benefits, right now it threatens or actually has successfully aborted the gains of the mainstream empowerment. We need to start somewhere, start training them, train the social actors in the hope that if we can, they can duplicate the benefits of this training, that is, have ethical or more responsible reporting.
So content creators should understand what child protection is and ensure that they abide by the rules of child protection. If you have to report about a child out there, do it in the right way. Protect that child. If it's a photo, don't put them out there without consent. Just abide by the rules of child protection.
Unajua huwezi mnyima mtoto simu, so ukimpea simu unahakikisha that all the apps that hafai ku access umeweka, umezi lock, and pia yenye anafaa ku access unaweza eka security code that wewe mwenyewe unafaa kuverify ndio access, na pia una make sure whatever the child is accessing iko na history yenye unaweza angalia history ya kenye amekuwa akiwatch.
Naam, watu kadhaa walijeruhiwa kwenye kampeni za Kabuchai huko Bungoma. Hii ni baada